Yes, baada ya kujifunza namna ya kutengeneza application yetu kupitia Java, nikaona nikupatie picha tu namna gani tunaweza tukaifanya the same idea na kuitengeneza pia kwenye Kotlin. Basi ngoja tuanze sasa kwenye video hii. Nikirudi hapa kwenye IntelliJ IDEA, nitatengeneza a new project, na project yangu nitatumia Kotlin na sio Java kama ambavyo tulifanya hapo mwanzo. Nitakuja kwenye a new project na hapa nihakikishe kwamba nimechagua generator ya Spring Initializr, na nikifika hapa nitaandika pia the same name ambayo nilikuwa nayo pale, but nitasema dash Kotlin. Hii ni language nzuri sana kama hujawahi kuipitia, lakini hapa nitajaribu kukuonesha some basics tu. Kwa hiyo nikimaliza nitakuja hapa kwenye language na kuandika Kotlin, kisha nitachagua. Kwa upande wangu mimi I highly recommend kama chagua Maven kama build tool kwa ajili ya project yako. Nikimaliza hapo nitaandika domain yangu kama tulivyofanya pale mwanzo na kuandika hapa Yesaya Software. Then nitaacha haya mengine kama ilivyo JDK, Java pamoja na packaging kama ilivyo kwa default. Baada ya hapo nitabonyeza next, nitakuja hapa. Baada ya huko along the way I believe kwamba tutakuwepo tuna developer tools ambazo tutatumia, lakini kwa sasa nitafunga, nitafungua web na nitasema nataka kufanya project ya Spring Web. Kuhusu version nilishakwambia pale nyuma, tutastick kwenye 3.1.3. Hiyo ndio version ambayo tutaitumia kwenye project yetu. Sasa nitakuja next kwa kubonyeza create sasa hiyo project. Baada ya hapo nitaipatia time kidogo iweze kubuild, kudownload some of the dependencies, na ikishamaliza tutakuwepo tayari kuanza kazi yetu. Nitafunga hizi file ambazo zimefunguka, kisha nita expand window yangu. Nitakwenda kwenye source na hapa main, kisha nitaona folder la Kotlin, na hii ndiyo sehemu ambayo tunaweza kuanza nayo. Hapa ndani tayari utaona kuna tofauti iliyopo kati ya Java na Kotlin, na the way ambavyo Springboot wameiweka au hii Kotlin imekaa ni kwamba kidogo imepunguza line of code. I believe that you learn that along the way. Kwa hiyo hapa nitakuja kwa kufungua haya mabano hapa ya hii class. Hapa ndipo ndani tutaandika function yetu kama tulivyofanya kwenye Java. Lakini hatua ya kwanza, I want to make this RESTful controller. Kwa hiyo nitasema REST na hapa nitasema controller. Yes. Nikishamaliza nitatengeneza a new function. Unaweza kukumbuka kwenye Java you have to explicitly say kwamba hii hapa ni public function, but by default kwenye Kotlin a public function unaweza tu kuiandika kama ni fun, alafu nitasema hello kama tulivyofanya kule kule kwenye Java, lakini nitaweka mabano kusema kwamba this is a function, but this time pia return type tunaandika hivyo colon na kusema kama string. Nitafungua mabano na kufunga, kisha nitaandika return na hapa nitasema hello, and to be explicit, instead of saying Java nitasema Kotlin. Okay, Kotlin. Yep. Na kumbuka huko hatuna haja ya kuweka semicolon. Nikimaliza nita save, lakini we have to provide which request au HTTP request ambayo tutataka kutumia hapa kama tulivyofanya kule. Basi hapa nitaandika ile ya get mapping, kwa maana this is a get request ambayo tunaifanya hapo. Nita run project yangu baada ya kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa. Baada ya ku build, I believe that tunaweza tukaenda kwenye browser na kuangalia kitu gani ambacho kimetokea. I believe kwamba uko excited as I am. Kwa nitakuja hapa nita refresh na unaweza kuona pale hello Kotlin. So what can we learn next? Kwamba tutajifunza kwanza kwenye Java, but later on tutafanya implementation zetu pia kwenye Kotlin. So usiende mbali, hakikisha umesubscribe hapa YouTube at Yesaya Software ili uweze kujifunza zaidi. Tuonane kwenye video ijayo.